Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bana, namba huwa hazidanganyi. Hata kama mechi za kirafiki za kutesti mitambo sio kigezo, lakini kwa nyota wapya sita waliosajiliwa na Dar es Salaam Young Africans msimu huu wote wakiwa ni wa kigeni, ni wazi watani zao Simba lazima wajipange kama wanataka heshima yao iendelee kudumu. Ndiyo, kama hujui ni kwamba tangu Februari 20 mwaka 2016 Yanga iliposhinda magoli 2-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika pambano la watani wa jadi, timu hiyo haijaonja tena radha yoyote ya ushindi kwa wapinzani wao Simba Sports Club. Sana sana Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakiambulia vipigo na vijisare. Hata hivyo, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na kelele nyingi sana mitaani kwa sasa, wakitambia jeshi lao lililosajiliwa Jangwani. Simba wajipange na maumivu, na hii inatokana na matokeo yao ya mechi za kutesti mitambo, majembe yao mapya yalivyokuwa yakifanya vurugu ya kutupia nyavuni. Yanga iliyokuwa imejichimbia kambini mjini Morogoro, ambako asubuhi na jioni walikuwa wakifanya mazoezi kabla ya kupakia mizigo yao na kurudi jijini Dar es Salaam, ambapo waliweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa wapenzi wao wa Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kujiandaa na tamasha la wiki ya mwananchi itakayofanyika Jumapili hii. Katika mechi zao sita bwana, Yanga imefanikiwa kushinda zote na kukusanya jumla ya mabao 25, huku wavu wao ukiguswa mara moja tu, huku nyota wake wa kigeni wa safu ya ushambuliaji wakizalisha mabao 14 wakiwafunika wenzao wapya wa Msimbazi ambao licha ya kucheza mechi 4 nchini Afrika Kusini wameshinda 2 na kutoka sare 2. Katika mechi hizo Simba ilifunga jumla ya mabao 10 na kufungwa matatu, huku nyota wapya wawili ndio waliofunga mabao ikiwemo Brazil Wilker da Silva na kiungo Shiboub Sharafu Eldin, na aliyosaliwa aliwekwa kambani na nyota waliokuwepo msimu uliopita kwa maana Meddie Kagere, Clatous Chama, John Bocco, Mzamiru Yassin pamoja na Hassan Dilunga HD ndio ambao waliweza kutupia kambani kuonyesha safu ya Yanga ni wembe mkali ile mbaya. Rekodi zinaonyesha kwenye mabao hayo 25 iliyozalisha Dar es Salaam Young Africans katika mechi zake sita, Patrick Sibomana anaongoza kwa kufunga akitupia kambani mara 6, huku Juma Balinya akifunga mara 4, wakati Sadney Urikhob akifunga matatu na Isa Bigirimana akifunga moja, sawa na beki Lamine Moro, huku kiungo Mapinduzi Balama akifunga mawili. Nyota wapya wa Dar es Salaam Young Africans wamezalisha mabao 17, huku 8 yaliyosalia yakifungwa na nyota waliokuwepo kikosini tangu msimu uliopita. Mrisho Khalfan Ngassa akifunga matatu, Papy Kabamba Tshishimbi mawili na viungo Rafael Daudi na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto kila mmoja akifunga bao moja. Kwa upande Simba Sports Club, kwenye mechi zao 4, Clatous Chama ndiye kinara akifunga mara 3 akifuatana na nahodha John Bocco aliyefunga mawili, huku Meddie Kagere, Mzamiru Yassin na Hassan Dilunga kila mmoja akifunga goli moja, sawa na wageni Wilker da Silva na Shiboub Eldin ambaye ni kiungo mpya kutoka nchini Sudan. Kwa picha ilivyoanza, kwa vikosi vyote ambavyo vitakuwa na mechi za kutambulisha vikosi jijini Dar es Salaam dhidi ya timu kutoka nje ya nchi, ni wazi kila timu inapaswa kujipanga kwelikweli. Simba ipange mabeki wake kuweza kuuzuia moto wa Dar es Salaam Young Africans watakapokutana. Yanga itavana na Kariobangi Sharks ya Kenya Jumapili hii kwenye hitimisho la wiki ya wananchi, wakati watani zao wa jadi wataumana na Power Dynamos ya Zambia katika kilele cha Simba Day itakachofanyika Jumanne ijayo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati Simba ikitakiwa kujipanga hivyo, hata Yanga nao kama hawajapata dawa ya kuwazuia kina Chama, Bocco na Meddie Kagere aliyewaliza kwenye mchezo wao wa mwisho katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi nao wataumia kwa vile inaonekana moto wa nyota hao haujapoa kabisa. Na hizi hapa basi ni sehemu tu ya rekodi za Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, Yanga iliweza kushinda magoli 10-1 ikiwafunga Tanzanite katika mchezo wa kirafiki huko mkoani Morogoro, wafungaji wakiwa ni Sibomana, Bigirimana, Shishimbi, Balama, Balinya, Ngasa akifunga matatu, Rafael na Feitoto akifunga goli 1-1. Julai 18 Dar es Salaam Young Africans ilishinda magoli 2-0 dhidi ya Moro Kids, mchezo ukipigwa katika uwanja wa Highlands Park huko mkoani Morogoro, wafungaji wakiwa ni Balinya akifunga kwa penalti, Paul Godfrey Boxer akifunga goli la pili. Na Julai 23 Dar es Salaam Young Africans ilicheza na ATN Academy, Yanga ikishinda magoli 7-0. Magoli yakifungwa na Sibomana akifunga matatu, Lihobo akifunga mawili, Balinya na Lamine Moro akifunga goli 1-1.
Na Julai 27 Dar es Salaam Young Africans ilishinda magoli 3-0 dhidi ya Morocco Combine, ambapo Juma Balinya alitupia Patrick Sibomana pamoja na Balama Mapinduzi. Julai 28 Yanga ikashinda goli 1-0 dhidi ya Mawenzi Market, mfungaji akiwa ni Patrick Sibomana. Julai 30 Yanga ikishinda magoli 2-0 dhidi ya Friends Rangers huko mkoani Morogoro katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, wafungaji wakiwa ni Sadney Urikhob pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa upande wa Simba nako, Julai 23 Simba Sports Club walicheza na Orbit Tiveti huko nchini Afrika Kusini na kushinda magoli 4-0 katika uwanja wa Rustenburg, na wafungaji wakiwa ni John Bocco akifunga mawili, Hassan Dilunga pamoja na Wilker da Silva wakifunga 1-1. Tarehe 25 Simba Sports Club wakashuka dimbani tena kucheza na Platinum Stars wakishinda magoli 4-1 na wafungaji wakiwa ni Clatous Chama akifunga mawili, Shiboub Sharafu Eldin na Mzamiru Yassin wakifunga goli 1-1. Julai 27 Simba Sports Club ikatoka sare ya goli 1-1 na Township Rollers, mchezo ukipigwa katika uwanja wa Rustenburg, Afrika Kusini. Wafungaji wakiwa ni Meddie Kagere. Julai 30 walihitimisha ziara yao nchini Afrika Kusini kwa kucheza mchezo dhidi ya Orlando Pirates, ambapo mchezo uliisha kwa Simba na Orlando kutoka goli 1-1, sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Randstad huko Johannesburg, Afrika Kusini, wafungaji akiwa ni Clatous Chama katika mchezo huo. Basi hiyo ndio tathmini fupi ya vikosi hivyo viwili vya Simba na Yanga baada ya michezo yao hiyo ya kirafiki katika kambi zao ambazo walikuwa wameziweka. Hivyo kila mmoja aweze kujipanga kuweza kuonyesha mchezo mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kujua ni nani atakuwa na safu kali ya ushambuliaji, tusubiri pale Ligi Kuu Tanzania Bara itakapoanza, kwa sababu haya yote kwa sasa ilikuwa ni maneno tu na zile zilikuwa ni mechi za kutasi mitambo, ambapo timu zingine kwa mfano kama Dar es Salaam Young Africans ilicheza na timu zingine ambazo hazikuwa na viwango sawa, tofauti na zile ambazo alicheza nazo Simba Sports Club kule Afrika Kusini, ambapo alicheza na Orlando Pirates, ni timu kubwa kabisa, na akacheza na Township Rollers ambayo ndio itakayokuja kupambana na Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo kwa Simba ikikuwa ni kipimo kikubwa kabisa tofauti na Dar es Salaam Young Africans. Kwa Dar es Salaam Young Africans tutaona mchezo utakaopiga pamoja na timu hii ya Kariobangi Sharks ambao waliweza kuwasumbua katika michuano ya SportPesa Super Cup, ambapo Dar es Salaam Young Africans alipoteza kwa magoli 3-2. Sasa tuone kilicho kipimo watakachokuwa wamejipimia safari hii kuachana na zile timu ambazo walikuwa wanacheza nazo ambazo hazikuwa na uzoefu mkubwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha basi umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapeka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.